Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, Februari 12 mwaka wa 2019, siku ya Jumanne. Ni wasalimie wote ambao mpo tayari kuangalia sehemu hii ambapo nakuletea habari zote kubwa ambazo zimetoka katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, hasa hasa gazeti la Nipashe. Na natumaini kwamba siku yako inakwenda vizuri kabisa. Kwa wale wapenzi wa timu ya Simba, basi inatakia kila la heri siku ya leo, ambapo hapo baadaye mida ya saa 10 jioni tutakuwa tukipambana na wale Al Ahly. Mimi mwenyewe mmoja wapo wapenzi wa timu ya Simba, basi tuone kile ambacho timu ya Simba itakachokifanya katika uwanja wa Taifa hapo baadaye. Kwa sasa hivi bwana, tuangalie sasa habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti hapa nchini Tanzania. Gazeti la Nipashe kurasa mbele kabisa imeandika mmiliki mwendokasi kortini tuhuma nzito, na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha mkurugenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Robert Kisena akiwa vile vile na makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania Michael Wambura wakielekea kwenye gari la mahabusu kwa ajili ya kupelekwa rumande baada ya kusomea mashtaka tofauti ya uhujumu uchumi yakiwemo utakatishaji wa fedha katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa 3, Wambura mashtaka mahakamani, vile vile na mmiliki wa mwendokasi kortini kwa tuhuma nzito, habari zote zikiwa katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. General Mabeo atoa tamko zito mauaji ya Njombe. Hii ni baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika mkoa huo. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 3. Mnakumbuka yule mkurugenzi ambaye alimpiga risasi kijana akiwa kanisani kule Itigi. Basi habari inaendelea katika ukurasa wa pili kwamba yupo kizimbani kesi ya mauaji ya kanisani. Unaweza kusoma habari hiyo vile vile katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa 8 kuna habari kuhusiana na Masele alia vijana kutimkia Ulaya. Makamu huyu wa kwanza wa rais wa bunge la Afrika Stephen Masele asema vijana wa Afrika wanatakiwa kutumia fursa zilizopo kwenye maeneo badala ya kuthamini zaidi maisha ya Ulaya. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 8 katika gazeti la Nipashe. Mradi wa kula wadudu wavutia mashirika ya Umoja wa Mataifa. Habari nyingine ambayo ipo katika kurasa za ndani siku ya leo katika gazeti hili la Nipashe. Katika sehemu ya michezo basi, Simba yametimia. Aussems amtuma Salam Shabalala, kocha Al Ahly aliye joto atoa siri ya 5-0. Unaweza kusoma habari hiyo nyuma kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Basi kwa habari hizi na habari nyingine nyingi zaidi za kitaifa, kimataifa, pamoja biashara na michezo, hakikisha siku ya leo unajipatia gazeti lako la Nipashe. The top story on the front page of The Guardian today is about IPP Pioneers Stem Cell Research Facility. It's very good news, which continues to say this is a gift to Tanzanians. My desire is to serve people, therefore I will use everything possible to ensure I give back to the people what I have. This is part of giving back, said Dr. Mengi. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today, and you can get to know about the benefits of the stem cell research, as at the end of the day, it will tackle the problems like sickle cell anemia, albinism, stroke, diabetes, autism, and others. Get more details about that particular story by getting your own copy of The Guardian today. Acacia Mining swings to annual profit in 2018. That's good news there on the front page of The Guardian today. Liquor producers laud e-stamps move. As you know, there always been complaints regarding the paper stamps, and now the producers are lauding the move to e-stamps. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian today. TPDC lists more gas pipeline users. That's good news as well on the front page of The Guardian. I can say today, front page of The Guardian is full of good news, and make sure today you get your own copy of The Guardian to get more details about this story and much more. On the sports page as well, there is a story regarding Simba Sports Club keen on turning tables on Al Ahly. You can get more details about that particular story as well, as a big match is awaiting Simba today here in Dar es Salaam. My name is Nasa Kingu. Thank you much for watching, and don't forget to join me again tomorrow as we'll be back again to let you know all the big stories written in the English dailies here in Tanzania.